Kama ilivyo mbinguni ni furaha kwa mtu mmoja tu kati ya watu wengi akiokoka na akimwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, malaika wanafurahi. Kwa hata sisi pia tunafurahi kuona watu kama kina Irene Uwoya wanaamua kuachana na mambo mengine yote, lakini wanamfuata Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao.
Hello, mambo vipi? Naitwa Angel Eyes. Right now niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Jamani, amefanya vitu vingi na tunatamani kujua siri ya mafanikio yake hadi alipofikia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari za uzima?
Njema za wewe.
Namshukuru Mungu niko salama kama unavyoniona. Mungu anatupigania, ni mzima wa afya njema na imekuwa ni baraka sana kufika Masanja TV. Ndio.
Tupe siri ya mafanikio yako.
Ni Yesu tu ndo anatutetea mpaka hapa tulipo. Hakuna kingine.
Okay, nimeona nyimbo yako ya ambayo umemshirikisha Obby Alpha. Unaweza ukatuambia kitu chochote ilikuwaje? Maana ni nyimbo ambayo ni nzuri lakini pia imekuwa ni hit song.
Kwanza kabisa niseme kila ambacho kinatokea na kila ambacho kinafanyika huwa chanzo chake ni kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona huu wimbo ambao nimefanya na Obby Alpha imekuwa umefanyika katika majira sahihi na nyakati sahihi ambazo Mungu alizikusudia kwa ajili ya kuokoa kizazi chake na kuleta ujumbe kwa watu ambao walikuwa wamekusudiwa. Kwa hivyo yote namshukuru Mungu kwa mapokezi ya wimbo huu yamekuwa ni makubwa. Sina cha kujivunia zaidi ya Yesu Kristo ambaye anatupa nguvu na kutuwezesha kwenye haya ambayo tunayafanya.
Na idea ilikujaje na kwa nini Obby Alpha asiwe mwimbaji mwingine?
Ndio tunarudi pale pale kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, anamchagua mtu. Waimbaji wako wengi, lakini nafikiri wakati huu imekuwa ni baraka, ilitakiwa nifanye na Obby Alpha na imekuwa ni neema. Idea ilikuwa ni nzuri, tulikutana wote studio tukafanya kwa pamoja. Alianza verse ya kwanza chorus, na mimi nikafanya verse ya pili. Kwa kweli tulikuwa na wakati mzuri sana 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 tukiwa studio chini ya producer Mixing Doctor. Kwa kweli amefanya kitu ambacho ni cha baraka sana. Hatukupata changamoto yoyote kwa sababu kilikuja ni kitu ambacho kilikuja kwa majira ambayo Mungu ameyakusudia. Kwa Obby Alpha ni mwimbaji ambaye kwa kweli ana moyo wa pekee, ni mwimbaji ambaye amenyenyekea na ana heshima na Mungu anamtumia katika viwango vya hali ya juu sana sana sana. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri sana wa kuifanya hiyo audio mpaka tunafanya video, bado pia vitu vimeenda smooth kama ambavyo Mungu alitaka viwe.
Ile video tulivyoiangalia ni video ni nzuri na imekuwa inasikika sana sehemu tofauti tofauti. Imetumia gharama ngapi mpaka kufikia pale?
Kwa kweli siwezi nikawa na figa maalum ya kwamba video imetumia gharama ngapi, kwa sababu vitu vilikuwa ni vingi ambavyo vimefanyika na Mungu ametuwezesha vyote tumevifanya. Tunamshukuru Mungu. Ni kama unapotoa sadaka tu, huwezi ukahesabu kwamba ile sadaka ilikuwa ni shilingi ngapi, sababu ni kazi ya Mungu tunafanya. Ametuwezesha yaani kile tulichokitoa kwenye ule wimbo ni kitu ambacho Mungu ametupa. Kwa hiyo sijajua ilikuwa ni shilingi ngapi, lakini vyote tumemaliza, hatujawa na deni lolote. Mungu ametulipia deni, tumemaliza, kila kitu kimefanyika kwa utukufu wa Mungu.
Ukiachana na hii nyimbo ambayo umetoa na Obby Alpha, tutegemee nyimbo nyingine mwaka huu 2024 au hadi 2025 Mungu akipenda?
Tutegemee nyimbo nyingine nyingi sana. Kadri Mungu atazidi kuwa kutupa pumzi na uzima, basi nyimbo nyingine nyingi tutategemea kuzisikia kabla tujamaliza mwaka.
Nyimbo inayokuja tutegemee umemshirikisha nani?
Hapana, hiyo hatujui tutakuwa tumemshirikisha mtu au nimefanya mimi mwenyewe, lakini tutegemee. Iko kwenye mabano hiyo.
Sawa. Na kwenye upande wa viongozi, ni kiongozi gani wewe ambaye unamkubali?
Viongozi wote na wakubali, wanafanya vizuri, wanatuongoza, kwa sababu kwenye nchi lazima kuwe na viongozi ili tuweze kuenda sawa. Kwa hiyo nikimkubali Mheshimiwa Rais wa Tanzania, basi maana yake anawakilisha viongozi wengine wote, mpaka wa serikali za mtaa, nani nani wengine wote. Kwa hiyo cha kwanza kabisa Mama Samia Suluhu Hassan ndio kiongozi wetu namba moja. Mimi ni nani hata nimkatae? Kwa sababu Mungu amemchagua kutuongoza na tunamwombea zaidi azidi kutuongoza vizuri, na wale wengine wote wa chini watafuata mfano kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Okay, umeoa?
Bado sijaoa, nasubiri wakati wa Bwana.
Okay, na ni changamoto gani ambazo wewe unazozipitia? Maana tunajua katika huduma kuna changamoto nyingi ambazo unapitia kama kijana. Huenda kuna vishawishi vingi pia unavipitia. Wewe inakuwaje mpaka leo tunakuona Stewart?
Changamoto ni nyingi sana sana sana, lakini kama tunaweza kuzishinda zinatukomaza na zinatupa nguvu ya kwenda kuweza kusonga mbele, maanake hizo sio changamoto. Kwa Mungu anatupa kuzishinda changamoto.
Namaanisha kwenye mahusiano au na mahusiano una pia?
Nafikiri hiyo ni saizi tutazungumzia kwa habari ya huduma. Next time tutapata andaa kipindi sasa maalum cha kuzungumzia mahusiano kabisa, ili tudadavue kwa dhati kuwajenga vijana wengine ambao wapo wanatamani kupona kupitia hilo.
Ni mwimbaji gani ambaye amekusumbua, yani labda ulitaka kumshirikisha kwenye nyimbo yako akakusumbua?
Kwa kweli hakuna mwimbaji yote ambaye nataka kumshirikisha kwenye nyimbo yangu akanisumbua. Wote ambao nimebahatika kuwashirikisha na ambao nimewashirikisha mjawasikia, imekuwa ni baraka sana, nimefanya nao kazi kwa uzuri na wamekuwa ni familia ambao niko nayo mpaka sasa. Tukianzia na Christopher Mwahangila, ni kakaangu, ni familia, amekuwa akinishauri mambo mengi. Tukija pia kwa mdogo wetu Obi Alpha ambaye nimefanya naye kazi, naye imekuwa ni familia, tunashauriana mambo mengi. Komando wa Yesu nimefanya naye kazi kwa uzuri kabisa bila changamoto yoyote hata kidogo. Kwa hakuna msanii yoyote ama mwimbaji yoyote wa nyimbo za Injili ambaye nitaka kumshirikisha amenisumbua kwa kweli. Hao wote niliowashirikisha tumeenda vizuri na tumemaliza vizuri na tunaendelea kuwa kama familia baada ya kazi. Ndio.
Unawaambia nini mashabiki zako juu ya huu ujio wa wimbo wako mpya?
Kwa kweli mimi nashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mkionyesha, na bado tujafika, tunahitaji kupata support kubwa kubwa zaidi ya hii ili tuweze kufika mbali. Kwa hiyo ninawaambia kwa yule ambaye tayari ameshatizama nyimbo zangu, basi Mungu ambariki sana, amwambie na mwingine aweze kutizama. Lakini yule ambaye bado hajaangalia, ninapatikana kwa majina ya Stewart Mwakasege kwenye digital platform zangu zote, jina ni hilo hilo tu, Stewart Mwakasege. Kwa hiyo karibuni sana, muendelee kunisapoti kijana wenu. Wengine mimi ni kaka yenu, wengine wadogo zangu, wengine baba zangu. Endeleeni kunisapoti ili niweze kufika mbali zaidi ya hapa ambapo nipo, na jina la Bwana lizidi kubarikiwa kupitia huduma ya uimbaji.
Tunavyojua Irene Uwoya ni msanii wa Bongo Movie na ni mtu ambaye alikuwa hajaokoka, lakini sasa hivi ni ameokoka na ana mpango wa kufungua kanisa. Kwa wewe mwimbaji, ukipata fursa kama hiyo, unaweza ukaenda au unaweza ukachukulia kwa sababu Irene alikuwa ni mtu wa duniani?
Kwanza kwetu sisi ni kama ilivyo mbinguni, ni furaha kwa mtu mmoja tu kati ya watu wengi akiokoka na akimwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, malaika wanafurahi. Kwa hata sisi pia tunafurahi kuona watu kama kina Irene Uwoya wanaamua kuachana na mambo mengine yote, lakini wanamfuata Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Lakini tukiachilia mbali Irene Uwoya, tunaona kuna kina Pastor Miamba ambao wao walikuwa ni waigizaji tu wakiigiza kama pasta, wameanzisha huduma na zinafanya vizuri na watu wanabarikiwa. Kwa hivyo Irene Uwoya akianzisha huduma au kama kashaanzisha, kwanza mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Tunatamani watu wengine wote waondoke katika upande huu wa pili, wafate upande wa kimungu, waanzishe huduma nyingi tu ili tuendelee kuitwa na sisi tupeleke injili kwa watu wengine ambao wanatakiwa kuisikia. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kama Irene Uwoya atakuwa ameanzisha huduma na inalitaja jina la Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu na iko sawa na amani ya moyo itaniruhusu, nitakwenda kufanya huduma pale.
Ni kigezo gani ambacho unakizingatia kama mtu akakuhitaji ukafanye huduma kanisani kwake, aidha ni sehemu yoyote tu, ila ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu?
Kwanza kabisa tunapofanya huduma yetu tunaanza kwa maombi, tukimuomba Mungu atupe jicho la rohoni au ama macho ya rohoni ya kuweza kujua wapi ni mara sahihi na wapi sio mara sahihi. Kwa hiyo vigezo ambavyo mimi nazingatia, kwanza kabisa ninazingatia Hofu ya Mungu. Hapo napoitwa panalitangaza jina la Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu, na je, kuna hofu ya Mungu imetawala mahali pale? Na hivyo ndo vigezo vya msingi ambavyo mimi navizingatia.
Gharama?
Gharama zangu mimi kwa kweli sina gharama ambazo nazitaja kwa kunihitaji kufanya huduma.
Kwa wewe ukiitwa muda wowote uko free na ni bure kabisa.
Nikiitwa mimi nimepewa bure, ninafanya bure, lakini mkibarikiwa kwamba mtumishi wa Mungu kuna sadaka hii tumeandaa kukubariki, nitaipokea. Lakini siwezi ukanipigia simu ukaniambia bwana, tunakuhitaji labda Mbezi kuna huduma, nikakwambia mimi bila milioni 2 au bila kiasi fulani siwezi kuja. Sana kuna mazingira ambayo huwa tunaitwa hatuhitaji sisi kupewa hela. Yaani kuna mazingira unaitwa wewe ndio utajikuta unahitaji kutoa pesa ile sehemu. Sio kwamba una hela nyingi. Imewahi kutokea tumeitwa kwenye mahala fulani hivi kwenye huduma, na waliahidi kwamba mtumishi njoo ufanye huduma, na waumini wameandaa chochote, na ukifika hapa utapewa kile ambacho Mungu ametubariki. Nikafika kwenye ile eneo, ilikuwa ni mkoani ndani ndani. Namna nilivyoona watu wa pale bado wanahitaji pia kuchangiwa na kanisa inahitaji machangizo ili iweze kusonga mbele, nikajikuta nashuhudiwa kwamba mimi ndo natakiwa nitoe sadaka kwa ajili ya huduma ya mahali pale iweze kusonga mbele. Kwa hata bahasha ambayo nilikuwa nimepewa nikampatia mchungaji kwamba ninaomba hiki kiasi pia kisaidie mambo mengine ambayo yataweza kufanya kanisa lisonge mbele. Baada ya hapo nikajikuta ninapata baraka nyingi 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 sana. Kwa kuna wakati tunahitaji kutoa sio kupokea.